Kuvamiwa na wanyama simba kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa 6, ambao wanyama hao waliingia katika kijiji cha Magunga na wakaleta athari katika mifugo yetu ambayo wananchi wanafuga. Na kuanzia tarehe hiyo kuendelea, hao wanyama wamekuwa wanatembea, wanazunguka, kwa sababu wakiingia kwenye zizi wakileta uharibifu, wakiua wanyama, wananchi wanaingiwa na taharuki, wanapiga kelele, kwa hiyo na wanyama wanaondoka. Kwa hiyo simba hawa wamekuwa wanazunguka kwa ajili ya kutafuta chakula, lakini pia wamekuja kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwao. Na kwa sababu hiyo wamekuwa sasa wanatembea umbali mrefu, na mpaka sasa hivi tumepata taarifa kwamba wameshafika katika eneo letu la Tanangozi.
Namshukuru sana Mungu kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyejeruhiwa kwa namna yote na hawa simba wamekuwa wanakula mifugo. Najua binadamu ana thamani kubwa kuliko chochote. Sisi tumejipanga, tuna vikosi vyetu vya askari, wataalam wa wanyamapori. Tuna mbinu nyingi za kuwakamata hao simba, lakini pia kuwadhibiti. Tuna namna ya kuweza kuwakamata, lakini pia kuchukua hatua zingine pale ambapo tutapata ushirikiano kwa wananchi. Yale maeneo ambayo kama simba amefanya tukio yaachwe yalivyo, kama ni ile mizoga iachwe, kwa sababu tunaweka mitego pale, kuna namna ya kuwaita hao simba watakuja kurudia ule mzoga, tunaweza kuwashughulikia kwa urahisi.
Kwa hiyo sisi kama serikali tumekuja kwanza kuwapa pole, lakini kuwatoa hofu kwamba tupo na tumegawana maeneo na tunajaribu kuwasaka wanyama hawa mpaka tuwapate ili tuwaache muishi salama. Lakini simba hawa hawajaanza leo, uongo kweli? Kwa hiyo tumeishi nao kihistoria. Wapo wataalamu kutoka miongoni mwenu ambao wanaweza wakakamata wanyama kama hawa wanapojitokeza kutokana na uwezo Mwenyezi Mungu aliyowapa. Tunaomba kama hawa wapo, Mheshimiwa Diwani, waungane na sisi tusaidiane ili tumuondoe huyu simba, maisha yaendelee, na mnajuana. Na leo mimi niko hapa, nimekuja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya. Maagizo yangu wote tutoke ofisini, tupambane, tushirikiane na wenzetu walioko site kuhakikisha simba wanapatikana ndani ya muda mfupi ujao.
Hapa nilipo natoka huko Malagosi kuangalia yule mnyama aliyeliwa simu nani ng'ombe. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa maneno waliozungumza hapa, naombeni tuyafate. Hawa simba wapo kweli na wako kazini. Sasa kule kuna timu kubwa sana ya hawa askari na ndoo waliotusaidia kuwatoa hofu. Maana yake itafikia kipindi nyinyi wananchi mkikutana na wale simba lazima uanze kusema naomba unisamee simba, sio mimi. Sasa kama kweli mtakubali kuanza kutubu kwa mnyama, hiyo ni juu yenu. Na waombeni sana mfate masharti, sawa jamani?